Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tuna ndoto tano Mungu anataka akutoe shimoni na kukupandisha. Mungu anataka akutoe shimoni na kukupandisha. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura 33 mstari wa 14 mpaka 16, Mungu anasema kwamba anazungumza na wewe mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajari katika ndoto, katika maono, katika usingizi. Unapokujia kitandani, ndipo huyafunua masikio yako na kutia muhuri mafundisho yako. Sasa unapoota ndoto hizi tano, Mungu anataka akutoe shimoni. Ndoto ya kwanza, ndoto ya barabara yenye mashimo. Ukiota ndoto ya barabara yenye mashimo, ina maana kwenye safari yako ya maisha, ya mahusiano, ya ndoa, ya kazi, ya biashara, utapitia majaribu, vikwazo, vizuizi. Lakini pia maisha yako ya kiroho ni maisha ambayo yanapata misukosuko. Kwa Mungu anachohitaji, anataka leo akutoe kwenye mashimo. Sasa ufanyeje? Hakikisha unatengeneza ukaribu naye na kuziacha njia zisizompendeza yeye. Mbili, ni unashangaa ni ndoto ya njia yenye maji machafu na matope. Je, unaona unapitia njia yenye maji machafu na matope? Maji machafu au matope ni ishara ya dhambi, ishara ya kukosa thamani, ishara ya aibu, ishara ya dharau, ishara ya kupoteza nguvu ya Mungu, ishara ya kupoteza mamlaka ya kimungu. Unapoota ndoto hiyo, usichukulie poa, anza kujisafisha, anza kujitakasa mara moja na kutembea katika usafi. Tatu, ndoto ya ajali, labda ni pikipiki, gari, watu, ndege. Hiyo ni ishara ya kupoteza thamani, furaha, amani, lakini pia kuleta magonjwa, changamoto, vikwazo, hasara kwenye maisha. Nne, ndoto ya njia panda yenye barabara nyingi, lakini pia unashangaa unakosa wapi uelekee na unabaki tu hujui uelekee wapi. Kuona hivyo ni kukosa mwelekeo, kukosa focus, kukosa umakini, lakini pia ni namna ya kushindwa kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha, lakini pia ni kupoteza mwelekeo wa kimungu kwenye maisha. Ndoto ya tano, ndoto unashangaa unakosa au unapotea njia. Kupotea njia ndotoni ni kukosa mwelekeo, kukosa machaguzi, lakini pia kushindwa kuwa na focus ya kitu fulani kwenye maisha, lakini pia na kushindwa kufanikiwa. Mungu anakuonesha hizi ndoto ili aweze kukuokoa. Kumbuka, Mungu anakuwa anakuonesha ajenda ya adui au ajenda ya maisha yanayoendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapoota hivi, ya maana hakikisha cha kwanza kabisa ili uweze kutoka shimoni, omba rehema kwa Mungu. Kabla ya kuomba rehema, kwanza mshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru, omba rehema. Baada ya kuomba rehema, kiri mafanikio, kiri kustawi, kiri kufanikiwa, kiri kuwa nyota. Unapoanza kutengeneza fikra ambazo zinaweza kukujenga, kukuimarisha na kukufanya imara, ya maana hapo ndipo utashangaa utaweza kushinda kirahisi. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Unapoota ndoto hizi usichukulie poa. Kumbuka Mungu anahitaji akuokoe. Leo ukigundua hilo, basi utaweza kutengeneza njia salama ya ili Bwana Yesu akuokoe. Bwana Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kufuatilia sala ya saa 12 asubuhi Baba Yetu, lakini saa 9 mchana na saa 12 za jioni Baba Yetu mara 9 au mara 3 au mara 7. Baada ya hapo, ambacho naweza nikushauri pia, usiache kutafuta vitabu vyetu ambavyo vitaweza kukufundisha zaidi, kuelewa zaidi, kuamini zaidi na kupata matokeo zaidi. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen.